الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة نتمسك بها أبدا ما أبقانا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابه أجمعين. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله أن نكون من أصحاب النار. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله فقد فاز المتقون. Watukufu wa Islamu, na kusini kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, nikianza na nafsi yangu. Ndugu zanguni, tuko katika mwezi wa Shaaban, mwezi ambao baada ya mwezi huu unaingia mwezi wa Ramadhani. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atubariki katika mwezi huu na atufikishe Ramadhani. Ndani ya mwezi wa Shaaban ziko sunna ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezifanya na zikathibiti kutoka kwake. Na pia ndani ya mwezi huu kuna bid'a, mambo ya uzushi ambayo yamezuliwa na watu kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndani ya hutuba hii tutaeleza baadhi ya sunna ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshikamana nazo ndani ya mwezi huu, na pia tutaeleza bid'a ambazo watu wamezizusha wakiona kwamba ni mambo mazuri, na hakuna zuri katika Uislamu ila liwe limethibiti katika Qur'ani, katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia lifanywe kwa walivyofahamu wema waliotangulia miongoni mwa maswahaba na waliowafuata. Sasa twayabainisha haya ili mtu akiyasikia ashikamane na sunna, na pia akiyasikia aepukane na bid'a. Hibati fillah, tukianza na asunan, mambo ya sunna ambayo yamethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya mwezi huu. Rawa Muslim an Aisha radhiyallahu anha qalat, Aisha radhiyallahu anhu anasema kupitia hadithi ambayo katika Sahihi Muslim, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yasumu hatta naqula la yaftir, anafunga ndani ya mwezi wa Shaaban mpaka sisi tunasema pengine huyu hatakuja kula, hatakuja kufungua. Wayaftiru hatta naqula la yasum, na akila mchana katika baadhi ya nyakati mfululizo mpaka tunasema huenda hatafunga tena. Wama raaitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, anasema Aisha, na sijapatapo kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam istakmala shahra siyam qattu illa Ramadhan, na mimi sijawahi kumuona, maneno ya Aisha, Hajawahi au sijawahi kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam akiukamilisha mwezi katika kufunga mwezi mzima isipokuwa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga siku nyingi sana ndani ya mwezi wa Shaaban, lakini hajaumaliza mwezi wa Shaabani akaunganisha Ramadhani, kwamba akaunganisha, bali kuna hadithi ambayo imekataza mtu kuunganisha kati ya saumu ya Shaabani na Ramadhani na kufunga yauma shak, siku ambayo ndio siku ya shaka, yani mwezi 29 ukaamkia mtu akawa amefunga bila kujua kwamba leo mwezi 29, haifai. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga masiku mengi ndani ya mwezi wa Shaaban. Haya ni mambo ambayo tutakiwa kushikamana nayo. Kuanzia mwezi mosi Shaaban, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga mfululizo. Baadhi ya riwaya zasema mpaka mwezi 15 au 25 au 20 ndio wanapumzika kwa ajili ya kujiandaa na saumu ya mwezi wa Ramadhani, kama ambavyo tutaona katika hadithi zifuatazo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kufunga mwezi mzima katika miezi yoyote isipokuwa mwezi wa Ramadhani, kama ambavyo tumesoma katika hiyo hadithi. Wama raaitu fi shahri akthara min siyami ma fi Shaaban, yani asema hajawahi kuona akifunga siku nyingi katika mwezi isipokuwa katika mwezi wa Shaaban. Katika miezi mingine iliyobaki Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga siku maalum, kwa mfano siku tatu nyeupe kuanzia 13, 14, 15, au siku za Jumatatu na Alhamis, au siku za Arafa, siku za Ashura na Tasua, Tasua na Ashura. Hizi ni siku ambazo alikuwa akizifunga Mtume sallallahu alaihi wasallam, au akiagiza kwamba zifungwe. Kwa mfano katika shahru al-Muharram, mwezi wa Muharram, ambapo alipofika Madina aliwakuta Mayahudi wakifunga siku ya 10. Akauliza, saumu hii ni saumu ya nini? Akaambiwa anafunga kwa kuadhimisha siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimnusuru Musa kutokana na Firaun. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, sisi ni wenye haki kumfuata Musa zaidi kuliko hawa, kwa sababu hawa wanamkhalifu. Kwa hiyo nitakapokuwa mwezi mwaka ujao nitafunga siku ya 9 au siku ya 10 au ya 10 na 11, kwa maana ni ile khalifu lyahuda wa nasara, mwakhalifu mayahudi na manasara katika ibada zao. Sasa kama wao wanafunga siku moja, sisi tunawakhalifu, tunafunga yauma qablahu au yauman ba'dahu, siku kabla ya hiyo siku ya 10 au siku baada ya hiyo siku ya 10, kwa sababu hatutakii kufunga au kufanya ibada ambazo zinafanana na ibada zao, labda ile ambayo tumeamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fi sahihi Muslim aidan anha, na katika sahihi Muslim vile vile kutoka kwa huyo huyo Aisha, annaha, kwamba hakika yeye suilati an siyami Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, aliulizwa kutokana na saumu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqalat, akasema kana yasum, alikuwa akifunga kwa wingi, hata naqul, mpaka sisi tunafikia tuseme kad sama, kwa hakika amefunga, kwa hakika amefunga, yani amefunga siku nyingi. Wayaftiru hata naqula kad aftara, na anafululiza kula mpaka sasa tunafikia hatua tunasema kafuturu sana, yani kala mchana sana. Walam arahu swaiman qat, sijamuona akiwa amefunga abadan, akthara min siyami fi shahri Shaaban, akifunga siku nyingi kama alivyokuwa akizifunga katika mwezi wa Shaaban. Kana yasum Shaaban kullahu, alikuwa akiufunga mwezi wa Shaabani wote. Kana yasumu Shaaban illa qalilan, alikuwa akifunga mwezi wa Shaabani isipokuwa kidogo. Hiyo anaposema kullahu, wote, yani ni mfano mtu anapokaribia kumaliza jambo, wakati mwingine husema mmeshalimaliza. Kwa mfano ukipewa chakula ukala wewe mpaka ukakaribia kumaliza, kimebakia kidogo, waweza kusema bana, mmekimaliza chote chakula hiki. Halafu baadaye utoe tafsiri useme mmekila chote isipokuwa kidogo tu. Kwa hiyo hapa anasema kana yasumu Shaaban kullahu, alikuwa akifunga mwezi wa Shaabani wote. Halafu akamalizia huyo Aisha radhiallahu anha akisema kana yasumu Shaabana illa qalilan, alikuwa akifunga mwezi wa Shaabani isipokuwa kidogo. Ndugu zanguni, huu ndio uhakika juu ya mwezi wa Shaaban. Hizi ndio suna ambazo mara nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akishikamana nazo. Ama kwa upande wa swala, swala zilikuwa za kawaida tu, sunna za kawaida na faraidhu za kawaida ambazo hakuwa akiziswali tofauti na miezi mingine. Alikuwa akiziswali katika mwezi wa Shaaban sawa anavyoswali katika miezi mingine. Hakuna swala haswa ambayo alikuwa akiiswali ndani ya mwezi wa Shaaban kama ambavyo tutakuja kuona mbele. Wa min albid'i, tukiachana na upande wa kuzungumza yaliyokuwa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Shaaban, tuje upande wa pili tueleze miongoni mwa mazushi, ibada za uzushi ambazo hazikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini watu wameshikamana nazo. Watu wameshikamana nazo. Ni kama bid'a nyingine, mazushi mengine katika dini. Kuna ibada nyingi watu wameshikamana nazo, kumbe hazikuthibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mara nyingi tukiongea vitu kama hivi tutazungumza kwa lugha pana ili kutahadharisha Waislamu wasijibebeshe mizigo isiyokuwa na malipo. Tutosheke na yale yaliyothibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndivyo alivyotupendelea Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio kheri yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anaridhika na kuipenda ibada sahihi hata kama ni kidogo ibada hiyo. Mtu akafanya ibada ambayo ina uhakika hata kama ni rakaa moja kila siku ya witiri, maadamu imethibiti, Allah subhanahu wa ta'ala hupenda mja akidumu katika ibada ambayo ni sahihi hata kama ni kidogo. Kwa hiyo maswahaba walikuwa wakiepuka katika mambo 10 ya halali, walikuwa wakiepuka karibu nusu yake au zaidi, wakiogopa kuingia katika mambo ya yenye shubha au ya haramu, kutokana na jinsi walivyokuwa wakichunga dini yao, hasa kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, innal halala bayyinun wal harama bayyinun, halali na haramu zote ziko wazi. Wa bainahuma, na kati ya hiyo halali na haramu, umurun mushtabihatin, kuna mambo ambayo ni yenye kubabaisha, yenye kufanana fanana. Waweza kuliona la fanana na halali, halafu wakati mwingine waliona la fanana na haramu. Huna ilmu juu ya mambo hayo, ilmu yake haiko wazi. Akasema Mtume, faman ittaqa shubuhati, mwenye kujiweka mbali akajiepusha na mambo ya shubha, faqad istabra lidinihi wa irdhihi, atakuwa mtu huyo ameitakasa dini yake na heshima yake. Waman waqaa fi shubuhati, na atakayejiingiza katika mambo ya utatanishi ambayo yamejificha ficha, faqad waqaa fil haram au waqaa fil haram, huyu atakuwa ameingia katika haramu. Karai yar'a haula alhima, ni kama mchungaji anayechunga kando ya mpaka. Ni kwamba akichunga kando ya mpaka, mara nyingi sana akighafilika tu kidogo, wale anaowachunga kama ni wanyama wanaingia Ndani ya shamba la mwenyewe. Wa inna likulli malikin hima, kwa hakika kila mfalme ana mipaka. Wa hima Allah maharimuhu, na mpaka wa Allah subhanahu wa ta'ala ni yale aliyoyaharamisha. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanazushwa na Waislamu wanashikamana nayo, hali ya kuwa mambo haya hayajathibiti, na watu hujidanganya katika mambo kama haya. Ukimkanya atakwambia bwana, innamal a'malu binniyat, kwa hakika bwana, kila jambo mtu hulipo kutokana na nia yake. Hayo mambo ambayo yameelezwa hivyo kwamba kila jambo mtu hulipo kutokana na nia yake ni mambo yaliyoamrishwa, ni mambo yaliyothibiti katika Qur'ani na katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam au sunna za Mtume, ndio ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema innamal a'malu binniyat, kwa hakika kila jambo, hakika si vinginevyo, kila amali mtu atalipa kutokana na nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, kwa hakika si vinginevyo, kila mtu ana aliyo yanuia akifanya amali fulani. Sio mambo ya kuzusha uyalete katika Uislamu halafu ujifanye una nia nzuri unapoyafanya. Hakuna vitu kama hivyo. Ni ile ibada iliyothibiti ndio ambayo inawaganya watu katika nia. Kuna mwingine akiifanya anataraji radhi za Allah na dara al-akhira na pepo. Kuna mwingine anafanya ibada fulani, ana makusudio yake mengine, ana kania fulani katika moyo wake, pengine anataka mtu fulani amuone, pengine anataka apate manufaa fulani tu yasiyokuwa hayo, ambapo akitia nia ya aina yoyote katika ibada hiyo, ibada hiyo huharibika na hurudishwa. Allah subhanahu wa ta'ala hataki ibada kama hiyo. Kwa hiyo wa min albid'i, na katika bid'a za mwezi wa Shaabani, salatul baraa, ni swala ambayo inaitwa salatul baraati fi lailati nisfi min Shaaban, ambayo inaswaliwa katika nusu ya usiku ya mwezi wa Shaaban, nusu ya usiku ya mwezi wa Shaabani ikiitwa lailatu nisfi. Lailatu an-nisfi ni usiku wa nusu, pale Shaabani inapokuwa nusu. Lakini hebu angalia siku ya nusu ya Shaabani inakuwa ni ile mwezi 14 kuamkia 15, ndio lailata Shaabani, mwezi 14 kuamkia 15, kwa sababu usiku katika sheria ya dini yetu huanza baada ya kuchwa jua. Hata kama ingekuwa hii ni sahihi, bado angekuwa wanaiepuka, maana wao wanaiswali ile mwezi 15 ile ambayo ni mchana wa mwezi 15, jioni yake ndiyo ambayo wanaswali usiku wake ambao ni usiku wa mwezi 16, bado wanaiepuka, hata kama ingekuwa ni halali au ni sunna. Lakini sio sunna, ndugu zanguni, hii sio sunna. Kwa hiyo hiyo swala hiyo salatul baraati fi lailati nisfi min Shaaban inaswaliwa katika usiku wa mwezi wa 15 mwezi Shaaban, usiku wa 15 wa mwezi Shaabani, siku ya 15. Wahia, nayo swala hiyo miatu rakaa, 100 rakaa bil ikhlasi asharan ashara, ni swala ambayo huswaliwa rakaa 100, inaswaliwa rakaa 100 na kila rakaa wanaswali wanasoma Suratul Ikhlas 100. Maona 100 rakaa bil ikhlas ashara ashara, kila rakaa katika kisimamo wanasoma baada ya Suratul Fatiha Suratul Ikhlas mara 10. Bil jamaat, na inaswaliwa jamaa. Unakuta watu wakiwa tunakwenda kwenye lailatu nisfi, wanakwenda. Walam yati biha khabarun wala atharun illa dhaifun au maudhuun, haikupatikana habari yoyote iliyo sahihi wala athari yoyote kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa zote ni dhaifu na udhaifu ambao haufai kabisa kabisa kwa hadithi hiyo kutumika. Hakuna mwanazuoni aliyesema udhaifu huu unairuhusu kufanyiwa kazi.
Wanawazuoni wa hadithi wote wamesema ni dhaifu. Udhaifu uko aina nyingi, au maudhuu au iliyozushwa, yani ni ya urongo, sio iliyozushwa, ni ya urongo. Ukisikia maudhuu ni ya urongo. Kwa hiyo hii haipo, na utaona watu wakikimbilia swala hiyo siku hiyo. Wa min albid'i, na katika mambo ya bid'a aliyozushwa katika mwezi huo, salatu siti rakaati fi lailati nisfi biniyati daf'i albalai wa tuli al-umri walistighnai ani nas. Miongoni mwa swala au ibada za bid'a zinazofanyika katika mwezi huo ni swala ambayo inaswaliwa rakaa sita katika usiku huu huo, fi lailati nisfi, katika huo usiku wa mwezi wa Shaaban wa 15, biniyati dafi albalai, kwa nia ya kuondosha mabalaa, kujikinga na mabalaa, watulil amad watulil umri, na kwamba eti ukiswali umri wako unakuwa mrefu, sijui unakuwa mrefu mpaka miaka mingapi. Waliistighna yani nasi, na kwamba unapoiswali hiyo utakuwa unajitosheleza wewe mwenyewe, huna haja ya misaada ya watu kwa hali yoyote. Wa qiraati Yasin, na inasomwa suratu Yasin, wa duai baina dhalika, na dua inayosomwa kati ya hizo rakaa. La shakka annahu hadathun fi din wa mukhalafatu lisunnati sayyidil mursalin. Wanasema maulama, hapana shaka, hapana shaka kwamba huu ni uzushi katika dini na pia ni yenye kukhalifu sunna ya sayyidil mursalin Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha billahi tawfiq. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahabihi ajma'in wa ba'd. Watukufu wa Islamu, hayo ni katika mambo ambayo yatakiwa watu kujiepusha nayo. Ibada hii imekuwa mashuhuri katika baadhi ya misikiti au baadhi ya sehemu. Unasikia watu mchana ule wanajiandaa kwamba jioni kuna lailatu nisfi. Lailatu an-nisfi, lailatu nisfi maana yake ni usiku wa nusu ya Shaaban, usiku wa nusu wa Shaaban. Wa min albid'a, na katika mambo ya uzushi ambayo yamezuliwa, itiqaduhum anna lailata nisfi hiya lailatul qadri. Wengine wanaitakidi kwamba usiku huo ndio usiku wa Lailatul Qadri, huo usiku wa nusu ya Shaabani wanaitakidi kwamba ndio usiku wa Lailatul Qadri ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameueleza, inna anzalnahu fi lailati almubaraka, inna anzalnahu fi lailati alqadri, katika aya za Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala akieleza akisema kwamba hakika hiyo Qur'ani tumeiteremsha katika usiku wa cheo, usiku wenye baraka. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, ni mwezi wa Ramadhani ndio ambao imeshushwa ndani yake Qur'ani. Sasa wao wanadai hiyo ndio Lailatul Qadri, kwa maana wanasema siku hiyo pamoja na kushushwa Qur'ani, maana Lailatul Qadri kisheria fihi yufraku kullu amrin, ndani yake huwekwa mipango ya mwaka mzima. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoiandika kadari yake na kuiweka juu ya mipango, kwa maana awalu ma khalaqa Allahu alqalam, awalu ma khalaqa Allahu bihi alqalam faqala lahu uktub.
Faqala wama aktub, cha kwanza kuumbwa ni kalamu, ndio hadithi sahihi iliyothibiti. Kitu cha kwanza Allah subhanahu wa ta'ala kukiumba ni kalamu. Faqala lahu, akaiambia uktub, andika. Faqala wama aktubu, niandike nini? Ikamuuliza Allah subhanahu wa ta'ala, akaiambia andika mipango, makadirio yote tangu kuanza kuumbwa mbingu na ardhi mpaka siku ya Kiyama, vyote vitakavyopita. Kama tunavyojua Allah subhanahu wa ta'ala amruhu baina alkafi wa nun, akilitaka jambo, innama idha arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun, akilitaka jambo uliambia kuwa, nalo linakuwa. Waweza ujiulize, vipi kalamu itaandika bila kushikwa? Hilo pengine ni dogo katika mambo ya Allah, kuna makubwa zaidi. Hata alipoitaka mbingu iwe, aliiamrisha tu kuwa na vyote vilivyomo. Kama ameiamrisha iwe ndani ya masaa kadhaa, ndani ya siku kadhaa, ni mipango yake. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala aliandika kadari ya mambo yake yaliyohusu mbingu na ardhi na vilivyomo na maisha ya wanadamu na riziki zao na mipango yao na kila kitu chao, ikawekwa katika Lauhul Mahfudh kadari ile, tangu siku inaumbwa mbingu mpaka siku ya Kiyama na zaidi, mambo yatakayopita, yatakayokuwepo, yatakayoendelea, yote yamepangwa. Lakini pia kila mwaka Allah subhanahu wa ta'ala hupitisha yale sasa yatakayokuwa katika mwaka kulingana na ile kadari yake alivyoipanga wakati huo. Kila mwaka ana usiku ambao huidhinisha sasa yatekelezwe yale ambayo ameshayapanga, kuamrisha malaika wayasimamie, nani atakufa mwaka huu, nani atapata hiki, nani, ili mradi mambo yake ya mwaka ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na Qur'ani ni yanatendeka hayo ndani ya mwezi wa Ramadhani, fi lailatil qadri, katika usiku wa cheo, usiku ambao miongoni mwa mambo ambayo hufanyika ni inzalu au nuzulu al-Qur'an, kushushwa Qur'ani min lauhil mahfudh ila samai dunya, kutoka katika hiyo lauhul mahfudh kwenda katika mbingu ya dunia. Sio kwamba lafanyika hilo kila mwaka, la, ilishushwa kutoka huko. Allah subhanahu wa ta'ala vitabu vyake amevihifadhi huko, kuanzia Taurati, Zaburi, Injili na Qur'ani vilikuwa katika Lauhul Mahfudh, vyote vimeshushwa katika mwezi wa Ramadhani, lakini tofauti tofauti, tarehe ni tofauti. Sasa hii Qur'ani imeshushwa pia katika Lailatul Qadri ndani ya mwezi wa Ramadhani. Sasa miongoni mwa bid'a ni itikadi yao hao watu kudai kwamba hiyo Lailatul Qadri inapatikana katika mwezi wa Shaabani, fi nisfi Shaaban, nusu ya mwezi wa Shaaban, jambo ambalo sio kweli, linapingana na Qur'ani, linapingana na Qur'ani. Kwa hiyo hayo katika mambo ya uzushi. Wa min albid'i, na katika bid'a ambazo pia zimo ndani ya mwezi huu wa Shaabani, addu'a mahsusu, ni dua maalum, yaquluhum, wanaisema wanaisoma hao watu wakisema, Allahumma ya dhal manni wala yamunnu alayhi ya dhal jalali wal ikrami. Dua inaanza hivyo, ni dua ambayo yasemekana kwamba inasomwa tu katika mwezi huo. Haya miongoni mwa mambo ambayo yamezushwa katika mwezi huu wa Shaabani. Ndugu zanguni, tutahadhari na mambo ya uzushi na tutahadhari pia na mambo ambayo hayamo katika dini. Tushikamane na sunna, tutahadhari na bid'a. Sunna ni haya tuliyoeleza mwanzo, bid'a ni yale ya uzushi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyafanya wala kuyaamrisha. Baada ya hayo, ndugu zanguni, kama utakuwa ni mwenye kufuatilia katika mitandao, utakuta kuna kauli ya mmoja katika watu ambayo imetolewa kwa munasaba wa kufa kwa kiongozi wa nchi. Kuna bwana mmoja ambaye anajiita Afande Sele kamtukana Allah subhanahu wa ta'ala matusi mazito, matusi mazito ambayo ukiyasikia wewe utatetemeka mwili wako, kwa kudai kwamba huyo Allah ni msenge, hana chochote wala hana uwezo wa aina yoyote, anajidai ni Mungu. Ni Mungu wa nini? Anaacha watu wakubwa wanakufa. Afrika yote kila anajitokeza ni mtu mkubwa, yeye anamuua. Leo anatuchukulia jemedali katikati ya vita, jemedali mkubwa. Matusi, yani ukisikia hayo matusi mengine kama huwezi kuvumilia kuyasikiliza, wewe utazima. Tena huwezi kuyasikiliza mbele ya mtoto wala mke wako wala yoyote wala mama yako, kwa sababu katukana matusi mazito mazito kumtukana Allah, mpaka mwisho akasema kwamba mimi bwana siamini kabisa kwamba kuna Mungu. Mungu msenge huyo, hana akili wala hana lolote. Kazungumza mambo mazito ndugu zanguni, asema mimi naabudu jua ambalo naliona lafanya kila siku yale inayofanya nayaona, linawaka, linaleta chakula, linafanya nini, naona. Na pia naabudu mgomba wangu mimi niliupanda hapa, ndio Mungu wangu, na bangi yangu na nini yangu, na akataja vitu vingi. Kwa wale ambao wanataka kusikiliza sauti hiyo, naweza kuwasikiliza baadaye, lakini sauti ambayo ukisikiliza mpaka uvumilie sana. Kwa hiyo huyu bwana mpaka mwisho akasema hao wenye kudai kwamba huyu ni Mungu wa kweli na ana uwezo, basi wamuamrisha niue sasa hivi, wamuamrisha amuue Afande Sele sasa hivi. Sasa haya ni mambo ya kusikitisha, na tulishuhudia juzi, kuna mtu aliichana Qur'ani. Kiongozi wa nchi huyu ambaye amekufa, tuko na msiba wa nchi, kila mmoja anafahamu sasa hivi huyu ni kiongozi wa nchi na ni msiba uliomgusa kila mwananchi. Yeye mwenyewe hakuridhika na jambo hili. Yule waziri mwenye kuhusika na ustawi wa jamii kamsimamisha kazi yule bwana. Baadaye rais asema, wewe kama unamsimamisha, mimi namfuta kabisa. Hatuwezi kuwa na watu wajinga serikalini kama hawa. Hii miongoni mwa mazuri yake, miongoni mwa mazuri yake, ingawa itikadi yetu katika Uislamu na katika Qur'ani, waman yabta ghaira alislami dinan fala yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Hiyo ndio itikadi yetu na hatuwezi kuiacha. Na man lam yukaffiru almushrikin, yule ambaye hawakufurishi washirikina, au shakka fi kufurihim, au wakawa na shaka juu ya ukafiri wao na Allah ameshaueleza, au sahaha madhhabahum, au wakasahihisha madhehebu yao, yaani mwenendo wao wa ukafiri, kafara ijma'an, naye pia anakuwa kafiri. Sasa sisi twaamini anayekufa asiyekuwa akifa nje ya usiokuwa Uislamu kiqurani ni kwamba ni kafiri, na makao yake hatuna shaka kwa mujibu wa Qur'ani kwamba ni katika moto. Hili twalisema kwa mujibu wa Qur'ani, hatuwezi kuficha aya za Qur'ani. Sasa huyu bwana huyu Afande Sele huyu, naamini huyu rais mkubwa wa nchi, mkubwa wetu wa nchi, na mazuri yake mengi aliyoyafanya, lau wangekuwepo hai. Sasa yeye anajidai kwamba anamtetea rais. Kwa nini Mungu amchukue mtu kama huyu wakati rais mwenyewe alikuwa na itikadi na hutuba ziko nyingi mpaka sasa hivi alikuwa akihimiza watu akiombea, tutakufa sisi wote, kila mtu atakufa, jamani tufanye mazuri. Alikuwa akiwahimiza watu hivi na akiitakidi kwamba yeye wakati wowote atakufa, wakati wowote atakufa. Ni mtu aliyekuwa na imani ya hali ya juu katika itikadi yake, katika dini yake, na alikuwa akihudhuria ibada zinazohusiana na itikadi yake, si itikadi ya Kiislamu. Alikuwa akihudhuria, alikuwa na mazuri mengi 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 ambayo hatuwezi kuyahesabu.
Na historia ya Tanzania haiwezi kumfuta mtu huyu hata ifanye nini kizazi na kizazi, kwa sababu kuna mambo aliyofanya ni ya kudumu, hakuna mtu anaweza kuyaondosha. Sasa mimi naamini angekuwa hai leo Afande Sele asingefikisha jioni, lazima angekuwa ametiwa nguvuni kutokana na maneno aliyoyasema, kwa sababu yeye kamtukana Mungu wa aina Mungu kabisa, japokuwa hakupambanua kwamba aliyemtukana ni Mungu yupi. Yeye katukana Mungu muumba wa mbingu na ardhi, ndio kamtukana. Kwa hiyo naamini rais angekuwa hai asingevumilia kitu kama hichi, kwa sababu hakuna mtu aliyebakishwa katika matusi hayo, hakuna aliyebakishwa. Sio kwamba eti kwa vile anamlilia rais ana ruksa ya kusema maneno yoyote, hapana. Kwa hiyo huyu amesema kama huyo Mungu ana uwezo, basi mmoja yoyote amwambie kwamba amuue Afande Sele sasa hivi. Lakini matusi aliyozungumza ni mazito, ndugu zanguni. Yaani ingekuwa ni sheria yetu ya dini ndiyo inafanya kazi, huyu ni wakati huo huo kusingekuwa na mjadala. Mwenye kusimamia mambo ya liwati au kuamrisha liwati au kufanya liwati, hukumu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mtakapomkuta idha wajadtum man amila qauma lutin falyaqtulu alfa'ilu walmaf'ul, mtakapomkuta mtu ambaye anafanya kitendo kile cha kuingiliana wanaume kwa wanaume, au wawe mwenye kufanya na mwenye kufanyiwa, ndiyo hukumu. Na hakuna pahali ambapo Allah subhanahu wa ta'ala katika dunia alileta adhabu kali zaidi kama alivyoleta kwa watu wenye kufanya vitendo hivyo. Leo hii kuna watu wanatetea vitendo kama hivyo, tena watu ambao wanataka hata kugombea ukubwa wa nchi wanataka. Sasa watu kama hawa hukumu ya sheria ikiwakuta ni kuuawa. Sasa ingekuwa ni hukumu ya kisheria ya dini, huyu bwana ingekuwa hukumu yake ni kumalizwa tu, ni kumalizwa tu. Lakini sisi tunaitii dola, wala hatufanyi chochote kinyume cha ambacho ni kinyume cha maamrisho ya Qur'ani. Sisi tutatakiwa, hata kama ingekuwa ndio hiyo sheria ya dini, hakuna ambaye anaweza kupitisha jambo hilo katika wananchi wa kawaida isipokuwa kiongozi. Isipokuwa kiongozi ndio angetoa amri kwamba mtu huyo amalizwe kwa njia zilizopangwa. Kwa maana nyingine, Waislamu wasije akachukua amri mkononi mwake. Hii habari ya kuchukua amri mkononi mwake ni amri ya Qur'ani, sio amri ya dola tu kwamba wananchi wasichukue amri mkononi mwake. Ni amri ya Qur'ani. Haturuhusiwi kuchukua amri mikononi mwetu kwamba ukimkuta mtu amefanya kitu fulani uamue kuhukumu pale pale. Haturuhusiwi. Unampeleka kwenye vyombo vya kisheria. Hivyo hivyo ilivyosemwa kule ndivyo inavyosemwa huku. Unampeleka kwenye vyombo vya kisheria vyenye kutawala nchi hiyo, sio wewe uchukue hatua ya kumaliza, hapana. Ila mimi nasema wakati Abraha ule mfalme wa Sham anakuja kuiangamiza Al-Kaaba, wote tunafahamu tarehe, alitoka huko kwenda kuiangamiza Al-Kaaba kwa ajili ya kwamba alijenga kanisa kubwa katika nchi ya Yemen, kubwa sana, baada ya kuona kila mwaka mahujaji wanakwenda Maka kwenda kuhiji. Kutokana na hija ile watu wanajaa na biashara zinakuwa kubwa sana pale katika nchi ya Maka, zinakuwa kubwa sana. Sasa akasikia wivu kuona kwamba kwa nini mimi nisijenge kanisa alafu nikasarifu watu nikawabadilisha, badala ya kwenda kule wakaenda hapa, ili na mimi biashara yangu iwe kubwa. Akajenga kanisa kubwa sana, kubwa kabisa. Halafu akawatangazia watu kwamba mwaka ujao watu wote waje kuhiji hapa badala ya kwenda Maka. Akatoka mmoja katika Waislamu au mmoja katika watu, sijajua ule mtu alikuwa Muislamu au alikuwa vipi, kwa kuchukia kauli ile, kwa sababu leo kauli aliyoitamka Afande Sele si Muislamu tu anayechukia. Watu, kila mtu ambaye ana hisia za Mungu lazima atachukia kauli ile. Yule bwana alikwenda usiku akajaza kinyesi katika lile kanisa. Tena wanasema kinyesi kikubwa, sijui kalika watu kaenda nao, sijui ni yeye mwenyewe, kinyesi kikubwa. Asubuhi Abraha akaelezwa kwamba kuna mtu kaja kuchafua lile kanisa.
Akadhani kwamba lazima ni wao waliokwenda kufanya ibada kule Maka. Kwa hiyo hapa cha kuwatia adabu ni kwenda kuivunja ile msikiti wao Al-Kaaba huko Maka, ni kwenda kuuvunja. Katoka na jeshi kubwa. Miongoni katika jeshi hilo kuna tembo mkubwa ambaye ndiye alikuwa anaongoza msafara, kwamba hakuna mtu anaweza kupingana naye. Tembo mkubwa, wakaenda naye, wakafika. Kila wakifika njiani, wakiwakuta watu na mali zao wanazivamia. Wakaingia katika viunga yani karibu, yani mwanzo mwanzo wa mji wa Maka, kitoka huko upande wa Yemen, wakakuta watu wakawavamia na mifugo wao na wanyama wao. Wakakuta wanyama wa Abdul Muttalib babu yake Mtume, wakawavamia ngamia wake wakawachukua. Abdul Muttalib akapelekewa habari, akaambiwa ngamia wako wamechukuliwa na huyu bwana aliyechukua ngamia anakuja kuvunja Al-Kaaba. Na wakati huo Abdul Muttalib ndiyo kiongozi katika Makureishi mwenye kusimamia ibada za hija na vitu vingine. Basi akatoka Abdul Muttalib babu yake Mtume huyo, akaenda mpaka kwa yule bwana, akamwambia, bwana, nirudishie ngamia wangu, nirudishie ngamia wangu. Akamwambia, mimi nakushangaa wewe na kwenda kuvunja nyumba yako ya ibada unaofanyia ibada na kuamini kwamba nyumba tukufu, badala ya kuja kuniomba mimi nisiende kuvunja nyumba ile, wakuja kuniomba wanyama. Naonekana wewe kwamba huna imani na dini yako wala huna thamani na ile nyumba. Akamwambia, hawa wanyama mimi ndio mwenyewe, ndio maana nakuja kukuomba. Ama ile nyumba ina mwenyewe, naye ataipigania. Hawakuwa na uwezo wa kupigana naye. Akarudishiwa wanyama wake, akarudi akawaambia watu wote waondoke, wote waondoke katika mji wa Maka, waende kando. Akaingia akashika mapazia ya Al-Kaaba akasema, Mwenyezi Mungu, hii ni nyumba yako na sisi hatuna uwezo wa kuihami kutokana na bwana huyu, twakuomba uihami nyumba yako. Wakaondoka. Kilichomkuta Abraha kila mmoja anafahamu. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Ni Suratul Fil ambayo imeshuka kumweleza Mtume jinsi huyu bwana alivyoangamizwa pamoja na watu wake. Ndio mwaka aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tumwambia Afande Sele kwamba wewe umemtukana Mungu tunayemwabudu ambaye ndio kakuumba wewe. Hata wakati unazungumza kwa mdomo huo ulikuwa unazungumza kwa viungo alivyokupa, kwa pumzi aliyokupa, kwa chakula alichokupa ukala ukashiba. Ndiye mwenye kufanya wewe kukufanya unakwenda hata chooni kujisaidia na kulala na kuamka, na unayoyafanya yote ni kutokana na nguvu zake. Sasa tunasema subiri, sisi hatuna la kukufanya kwa sasa, lakini subiri, jibu lake utalipata. Na ima usilimu, utubu kwa Mola wako aliyekuumba, au ufe katika hali hiyo, utakwenda kuona mbele. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Birahmatika ya arhamar rahimin. Faqimis salah.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله.